Na mtazamaji, safari ya kurejesha nyumbani mwili wa waziri mkuu wa zamani marehemu Raila Odinga ilikuwa ni ya kihistoria, ambapo marubani na wahudumu wa ndege wakisimulia hisia zao kabla ya safari hiyo kuanza na hatimaye kukamilika kwa safari hiyo katika uwanja wa ndege wa JKIA. Brenda Wanga na simulizi ya rubani na wanahewa waliokuwa kwenye safari hiyo.
Nchini na hata ughaibuni ni viongozi wachache waliotajika katika safu ya kisiasa kama aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Safari yake ya mwisho kwenye ndege haikutarajiwa na ilikuwa ya kuvutia maoni na hisia mseto baada ya Raila kuaga dunia. Rubani Savi Maria Ondego alikuwa amepangiwa safari ya kawaida kutoka Nairobi kuelekea Mumbai, lakini asichofahamu ni kuwa baadaye safari hiyo ingegeuka na kuwa ya kihistoria muhimu zaidi kwa taifa la Kenya.
To prepare for my flight.
Alitazamiwa kurejea Nairobi kutoka Mumbai siku ya Alhamisi, lakini simu kutoka kwa bosi wake ilibadilisha kila kitu.
As I was preparing myself to rest for the flight is when my boss sent me a message asking me, hi, how are you? How's the team in Mumbai? This is not an unusual message from my boss. He checks up on the crew, checks up on stations. I just figured maybe he was asking something about the flight. And that's when he said, oh, okay. I know you've heard what's happening in the country. I said, yeah, I have. It's a sad day. And he said, so since you guys are there, kazi kwenu. And then Sunday I'm out.
Savi Maria ambaye amekuwa rubani kwa miaka 18 sasa, alikuwa na jukumu la kusafirisha abiria na pia kuleta mashujaa wa Kenya nyumbani. Jukumu lake lilianza katika uwanja wa ndege huko Mumbai.
I actually was at the cargo hold whilst he was being placed in. And let alone that he was the late prime minister, it's the feeling of a child. I could understand Winnie's feeling that, no, I'm somebody's child, the father's gone.
We were doing our
Jason Mose naye alikuwa na jukumu la kuhudumia abiria ndani ya ndege hiyo kutoka Mumbai hadi Nairobi. Ndani ya ndege mlikuwa na wakuu wa serikali, familia na abiria wa kawaida ambao walikuwa wamepanga safari kurejea Nairobi.
This was not a normal flight. I understood that. It's not a normal flight. And Kenya Airways did everything to accommodate the government delegation and the family members who were traveling. And of course, there were emotions running around, people were sad.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking.
Jason anasema saa 12 kwenye safari hiyo zilipita mbio ajabu na uzito wake ulimzidi punde tu ndege ilipoingia katika anga ya Kenya.
RAO 001, continue approach, contact tower.
When the call sign for the flight was changed from KQ 2003 to RAO 001, that changed everything. The family were overwhelmed. They cried tears. The members of the delegation, they cried.
Ndege hii iliyokuwa na wahudumu 8 ndiyo iliyoangaziwa zaidi angani katika siku za hivi punde katika historia ya safari za ndege, na kutua kwake pia kulizua hali ya mshike mshike iliyokanganya waliokuwa ndani ya ndege na maafisa waliokuwa katika anga tua. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.